Mtazamaji wa Mpenja TV, tunazungumza michezo. Mimi naitwa Tom Machupa, winga tele za mwenye mbio misiri ya farasi mwenye kichaa. Kama ambavyo unajua, tarehe 16 mwezi wa 8 ligi kuu soka Tanzania bara inaanza, lakini tarehe 8 ngao ya jamii inaanza kwa timu zetu nne ambazo zipo katika hatua hiyo. Kwa hivi sasa klabu ya Simba na Yanga zipo pre-season katika nchi tofauti tofauti. Simba wako Ismailia pale Misri, lakini Yanga wako Afrika Kusini pale wanajinoa kwa ajili ya msimu ujao, wiki ya mwananchi pamoja na ngao ya jamii. Mimi Tom Machupa, kamera za Mpenja TV na Mike, leo nimemtafuta Linah Yanga, moja kati ya mashabiki kindaki ndaki na mashabiki wakubwa kabisa wa timu ya Young Africans, kuzungumza naye. Anazungumziaje timu yake kwa msimu huu, usajili uliofanyika, je, yeye umemridhisha? Na je, Kiingereza kitazungumzika msimu huu? Lina, mambo?
Poa.
Uko poa?
I am so good. I am so happy. So I'm happy kwamba timu yetu imepiga hatua. What I can say, I'm happy. Achana na hivi vya Mango. Nani yule babu nani? Mangonga.
Magoma.
Ehe, Magoma, achana na hivi.
Yule mzee anasema Yanga ni yake.
Yanga ni yake. No one is above Yanga. Everyone is under Yanga. If there is someone could be above Yanga, you could not be seeing this lots of things like legislating wanachama, kwa wasajili wanachama, tukawa tunachangia zile 24,000 24,000, usingeviona. Well, it's because everyone is under Yanga. Lazima tusupport zile sheria, lazima tuzifate. So huyu achana naye, anatafuta kiki na ameipata, aswa ameipata. Magoma, umetafuta kiki na umeipata babangu, umeweza.
Anasema injinia mkabidhi funguo.
Ah, hakuna cha funguo pale.
Injinia sio kiongozi halali wa Yanga.
Ah, it's impossible, I'm telling you, my dear.
Labda tuanzie hapo, ulivyosikia taarifa hizi za kina Magoma kushinda kesi, wewe kama shabiki mwanachama wa Young Africans, kipi kilikujia hasa kichwani?
Unfortunately enough, I was a little shocked, but not say I cannot say I was shocked like, oh my God, I can know it. I was a little shocked, and my heart was saying like these things are like propagandas or rumors. They may over within a week or within 2 days. And unfortunately enough, umemwona Patrick, Simon Patrick, yule mwanasheria wetu, mwanasheria msomi. When I talk about, kuna watu wasomi wawili, kuna mimi Mwaya, uneducated support of Young Africans, shabiki msomi, shabiki Mwaya, then anafata bwana Patrick Simon, ndo wasomi wawili Tanzania hii.
Kwa hiyo huna shaka kabisa kwamba Yanga iko mikono salama na kesi yao ile sasa itasimamiwa vyema na bwana Simon na mambo yataenda sawa sawa.
Yes, I'm 100 assured because we have a good management. We knew what's going on. Ndio maana wakafanya analysis, wakachunguza nini kimeleta shida, kakuta kuna ufojaji wa sahihi. What I can say, klabu yangu ina maono makubwa sana. Kwa hiyo lazima na klabu ipate mashabiki kama sisi ambao ni very educative, very understanding people. They know what they are doing, not what they are thinking.
Kwa mfano sasa mahakama tena ikasema bado kina Magoma wameshinda. Ni haya kweli Lina utapata la kuongea?
I will stand confidently. I will stand at Mpenja TV and give my proverbs. I will just speak up. Yeah, I'm confident because you cannot tell me there is a lot of almost 80 watts wanachama. You're telling me they be let down by this one people, by Magoma. It's impossible. Tutaandamana mbona? Mbona vile vya Kenya vitakuja Tanzania kwenye Yanga?
Tuachane na hiyo Lina, tuangalie sasa usajili. Yanga imefanya usajili mkubwa, wachezaji wakubwa kweli kweli wamesajiliwa. Wewe kama mwanachama na shabiki, usajili huu umeupokeaje?
Mimi nimeupokea vizuri. You know, there are some people were asking me, Lina, like, Chama hivi kweli unamwona atapata nafasi pale? Mbona viungo wamekuwa wengi? Kuna watu wameniuliza kuhusu Azizi, mbona viungo wamekuwa wengi? What I can say, katika misimu ambao viungo, wachezaji wanaocheza nafasi ya viungo wamekuwa na msimu mzuri ni msimu huu uliopita, huu ulioisha, ambapo mimi sikutarajia Aucho angepiga ile penalty kule nanili Zanzibar, lakini akapewa penalty akaperform very accurate, akapiga ile penalty. Mdazri yeye amekuwa na wakati mzuri sana, na yeye anacheza nafasi ile ile ya kiungo, amekuwa na almost zaidi ya magoli 8 ambayo yamekuwa consistent, yamekuwa yakifatana. Kwa hiyo naweza nikasema Max Nzengeli utamzungumziaje? Umemzungumzia Pacome, Aziz Ki. Kwa hiyo ni watu, ni viungo wamekuwa na msimu mzuri. Kwa hiyo naweza nikasema kocha Gamondi amekuja ku put it, wanasema put it sijui kwenye football, Amekuja kuweka ile mbinu ya kuchezesha viungo wengi kuliko washambuliaji. Yaani wao viungo anawategemea kama washambuliaji. Umeona namba 9 yetu msimu ulioisha hapa alikuwa ni Aziz Ki unfortunately, na anaenda kuwa MVP. Kwa hiyo naweza nikasema kocha Gamondi amekuja na mfumo wa viungo na kuwa mawinga. Mawinga sasa hivi kama unavyowaona hawachezeshi sana, ni anatumia wale fullbacks wao, anawatumia kama mawinga. Unamuona Yao Yao akiwa anacheza pembeni kule kama fullback, ana intercept, anaingia ndani. Yani love is sweet Obama.
Na mmeongeza fullback mwingine Shadrack Boka,
Na Boka. Sasa niambie hapo tunaenda kutengeneza maboka mengi hapo, unaenda kutengeneza mabomu.
Prince Mpumelelo Dube.
Nimesema msimu Prince. Kuna timu itakula 10.
Timu gani hiyo?
Kuna timu ikijichanganya tu kidogo. Sasa hizi za Pamba mara zinafanyia mazoezi kwenye paa, sijui ni mbao zile, sijui ni paa za vitanda, sijui ni chaga za vitanda. Ndugu yangu.
Lina, usije ukaenda mwanzo ukashindwa kurudi, maneno haya.
Sio maneno. Huwezi kuleta mbwembwe za kufanyia nani mazoezi kwenye chaga za vitanda ukafikiri sisi Young Africans hatukuoni.
Wanatafuta fitness.
We are watching you. We are watching them.
Wanatafuta fitness.
Fitness haitafutwagi hivyo ndugu yangu. Fitness is not like that. Even if fitness it could be like that, you could be seeing the many people, some teams like Al Ahly, you could be seeing doing them the same. Fitness haitafuti hivyo. Hizo ni propaganda. As we are watching, eyes on
Msimu uliopita ngao ya jamii mlipoteza mbele ya mtani Lina. Msimu huu mchezo wa kwanza wa ngao ya jamii, nazungumzia nusu ya fainali ya kwanza ya ngao ya jamii, mnaanza na mtani. Mtani amesajili Dibra Fernandez kule, huogopi?
Mimi siogopi hata kidogo.
Mtani ana Joshua Mukwala kule.
Mkwala. Kwa clip, I once said, kwa clip za mtandaoni, Mkwala unaweza kumuona mtu. Lakini tusubiri, ligi sio mbali. And I'm sorry, excuse me. Sikufundishi uandishi wala nini. Ila ninachotaka kukwambia kaka, hapo umefanya mistake. Wewe uliona msimu jana tulifanya kombe la dunia, tulishiriki kombe la ngao ya jamii au tulikuwa tunaingiza kutimiza ratiba? Tulikuwa tunatimiza ratiba pale. Propaganda zimepigwa huku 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 East South. Uzuri sasa hivi viara zimekuja. Mpaka Simba wakashinda. Au hatukufungwa.
Sio kwamba mlifungwa kwa matuta vizuri.
Hatukufungwa bro.
Lina, kwa nini mjafunga kombe na ngao ya jamii ilichukua Simba?
Bro, nakuheshimu sana. Namheshimu sana Baraka Mpenja. Usitake nimvunjie Baraka Mpenja heshima yake leo. I respect you. Pale tumeingia kutimiza ratiba. What you don't know.
Na mliingiza kikosi chenu chote Lina.
Tumeingiza kikosi chote lakini tumeingiza kutimiza ratiba, propaganda zimepigwa, Simba washinde.
Msimu huu mnaanza na Simba.
Baba. Yaani kama mna mikeka wanaobeti. I say wekeni Yanga to win. Yanga win, pale unakutana odds, sijui to draw 1 point ngapi, sijui to score both teams. Pale hakuna cha magoli. Yaani wewe kama una beti mkeka wako, sema Yanga magoli mengi, sema Yanga kushinda.
Tarehe 4 siku ya Mwananchi, kilele cha Mwananchi, mnaenda kuangalia mashabiki, mnaenda kuangalia kikosi chenu kinatambulishwa. Hili unazungumziaje na umejipangaje wewe kama mwanachama?
I can say on force, I just think like, yani natamani, I'm just requesting you Engineer S, please. Leta hata timu ya nanili, leta hata nanili hiyo Man City tucheze nayo siku ya Mwananchi.
Siku ya Mwananchi mshushie Man City
Tushushiwe Man City tupate hela.
ya Pep Guardiola.
Ya Pep Guardiola ndo tunayoitaka. Na sisi tuna Pep Guardiola wetu ananyoa kipara Gamondi pale. Tunataka Man City na Engineer S, na sisi unanisikia. Tuletee Man City tu enjoy wananchi.
Timu za Afrika zote hamzitaki tena sasa hivi.
Basi kama itakuja ya Afrika ije Mamelodi Sundowns tulipe kisasi chetu tuwapige 5.
Kwa nini Mamelodi?
Mimi nataka tu Mamelodi waje tuwapige 5 tu, tulizike tu. 5 tu, hata 2 zinawatosha Mamelodi. Waje tu waombe, tuwaombe, tuwa propose sisi. Tunaomba tucheze na nyie mechi ya kirafiki. Unakuja kukutana na Aziz Ki. Aziz Ki pale unakutana na Pacome. Yaani unamkuta hapa Aziz Ki ameshapewa peace of mind na nanili na Hamisa Mobetto. Unamkuta Pacome ameshapewa peace of mind na Karen. We pale unategemea nini? Si mabomu yanalipuka, ni magoli kila mtu anajifungia. Diarra anarusha nanili na wewe.
Lina, Jean Baptiste Baleke, unatamani msimu ujao akipige Yanga?
Yes, kwa sababu gani? Unajua Baleke ni mshambuliaji gani? Ni yule mshambuliaji wa box to box. Mipira iliyokufa.
Baleke utamweza sana. Na ukiangalia Yanga hata nani huyu Mdazi mipira mingi aliyoifunga msimu uliopita amefunga mipira iliyokufa. Kwa hiyo Baleke ni mzuri kwenye hiyo mipira, ni mzuri wa kwenye box. Kwa hiyo pale kuna washambuliaji viungo wengi wameshatengeneza nafasi, yeye anaenda kuziconvert kuwa magoli. Utaona kitakachotokea. Natamani kwa sababu ni mchezaji niliyemwangalia pale Simba alikuwa anakosa, wanasema anakosa utulivu wa kumtengenezea ni nani? Kibu Dennis. Kibu Dennis ambaye bila efforts, bila spirit yake mwenyewe mpira unamtupa mkono. Kana kumsaidia, ana spirit ya yeye mwenyewe. Kwa hiyo niambie pale Baleke ametengenezewa Eiza na Pacome, ametengenezewa na Azizi Andambwile, Aucho pale yupo katikati. Niambie unatengeneza nini pale? Si atakuwa anajifungia magoli kila timu ikienda vibaya unashangaa anatoka na hat-trick, hat-trick.
Wanasema watani zenu wanawataniaga kwamba nyinyi kila msimu mnawekaga matamasha haya, muda mwingine fungulia mbwa, ndio maana watu wanajaa, yani kwa maana bure. Lakini mkiweka viingilio mashabiki hawaji. Nini neno lako kwa mashabiki kwa kikosi hiki ambacho uongozi wa Yanga umewasajilia nyinyi wanachama na mashabiki? Unawaambiaje mashabiki wenzako kuhusiana na tarehe 8 siku ya wananchi, tarehe 4 siku ya wananchi?
Wananchi waje kwa wingi, and what I can say, unfortunately enough, kwa mimi Mwaya, the interests are already announced. They are very favorable. Kwa hiyo sasa tunataka kuona kuwafunga midomo. We want to zip them their mouths that as we are going to show how the stadium will always be full house by not doing a lot of for I don't know propagandas, rumors, a lot of words. We are going to show them on our own efforts. Tunaenda kuwaonyesha viingilio ni 30,000, very favorable kwangu Mwaya 30,000 VIPB, sijui mzunguko 5,000, sijui 10,000. Very favorable interest. Niambie mwananchi unakosaje kupata raha? Na nimeshawaahidi wananchi wasipokuja Mamelodi pale, wasipokuja nani Man City, sio Lina mimi
Kabisa Lina,
kabisa. Za ndani, za ndani.
hizo za ndani. Amesema Mhaya msomi.
Muhaya msomi. Exactly. Umejua?
Figisu hizi sasa, kwa kumalizia tu, viongozi wa Yanga unawaambiaje? Figisu hizi zinazoendelea mahakama na kesi kama hizi, nini unawaambia viongozi wa Yanga katika kuhakikisha wanawapa furaha nyinyi mashabiki?
Uzuri mimi sina cha kuwashauri. Kumbuka wale viongozi they have high IQ. Ukianzia kwa Engineer Hersi, ukianzia kwa mwekezaji wetu, hujawahi kumuona anajisnap yuko anaogelea kama anachofanyaga tajiri mwingine, it means ile ni very high IQ. Hela waga zinakuongelea mwenyewe, sio hela unazisemea kwamba mimi nina hela. Kama mimi siwezi kusema nina hela, lakini people they come and see me, Lina una vitu, una vuera hela, unang'aa. Lakini mimi siendi kujisema kwa watu I have money, I cannot do such things. Kwa hiyo unaona wana high IQ. Kwa hiyo hiki kilichokuja, mtu mwenye high IQ waga ana option zaidi ya 3 au 5 jinsi ya kusolve tatizo. Kwa hiyo hapa naamini option ni nyingi sana, hawajateteleka kwa sababu they are very people who have high IQ, they can do things which are very responsible. You do a decision with a responsible question or reason. Yeah.
Msimu uliomalizika mmechukua ubingwa, so far mmechukua makombe yote, ubingwa pamoja na kombe la CRDB, kombe la shirikisho ambalo linaitwa CRDB. Lakini kwenye upande wa viingilio, watani zenu wameongoza kupata viingilio vingi kuliko nyie. Msimu huu mmesajili usajili mkubwa. Nini tukitarajie kwenye upande wa viingilio? Wananchi mtaongoza?
Hatuna ziki za viingilio. Yanga ni kama Wahaya, Yanga ni kama Wahaya kwa sababu hatuna ziki ndogo ndogo za hatuna ziki na hizo viingilio, ndio maana unaonaga tunafanya bure muda mwingine.
Viingilio vinasaidia club.
GSM hana ziki hizo, hana njaa hizo, hizo ni fezea, acha wafezeeke na viingilio.
Kwa hiyo nyinyi shida yenu makombe.
Sisi shida zetu makombe, we not need money, hatuna ziki za kiasi hicho. Ziki hizo ni ziki, yani zimekushika mpaka yani unaamua sasa nguo yako ya ndani unaanza kuishona shona. Sisi hatuna ziki hizo.
Lina, asante sana.
Bye.
Nikushukuru. Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Lina Yanga, shabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans. Kama bado huja subscribe Mpenja TV, hebu angalia chini hapo utakuta neno limeandikwa subscribe, subscribe hapo, lakini pia mbele yake bonyeza alama ya kikengele ili yale yote ambayo tutakuwa tunakuwekea yanakufikia kwa haraka. Mimi ni Tom Machupa, winga teleza, mwenye mbio, misiri ya farasi, mwenye kichaa, jazi yangu nambari 17 mgongoni na dunda dunda, ni wapo uwanjani nyuma ya kamera, mtaalamu wa nguvu Myahudi. Asante.